Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watu wapambanaji na watu wenye bahati zaidi duniani. Na watu hawa ni watu wenye akili zaidi duniani. Ni watu gani ambao nawazungumzia hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu anayeanzia na herufi A. Mtu huyu anasumbuka sana na maradhi ya kichwa. Kuna hii mishipa miwili katika paji la uso hapa palipobonyea. Kuna mishipa inayokuja karibu na kwenye macho na kuna hii mishipa inakuja karibu na kwenye masikio. Kuna wakati hii mishipa inakuwaga kama inaleta hali fulani hivi ya kucheza na inakuwa inamletea maumivu ya kichwa. Na kuna wakati mtu huyu akiinama akiwa ananyanyuka hivi anakuwaga anapata hali fulani hivi ya kizunguzungu, macho yanakufa kiza ndani ya sekunde 3 au 4, anakuwa mbele haoni, kisha baadaye anakuwa anaendelea kuona. Na mtu huyu akichelewa kula, tumbo lake chini ya kitovu huwa linaleta hali ya kuwaka moto, na pia tumbo linakuwa na hali ya kujaa gesi. Na mtu huyu pia akiwa analala au akiwa amelala, kati ya mkono wake au mguu wake unakuwaga unaleta hali ya kufa ganzi, na hata akichati muda mrefu na simu, aidha akiwa anaandika SMS, viganja vyake vinakuwaga vinaleta hali ya kufa ganzi. Na mtu huyu pia akiwa amewahi kulala anakuwaga anapata maumivu makali sana ya mgongo, na hata katika kiuno chake, katikati ya kiuno pale, kuna wakati pia huwa kunaleta hali kama ya kupwita, anakuwaga anapata maumivu fulani hivi kama katika kiuno, kama hali fulani hivi ya kuuma. Mtu huyu anasumbuka sana na matatizo yanayohusiana na mfumo wa ubongo. Katika nyuma ya kichogo chake kuna wakati huwa akilala chali hivi huwa anakutwa na hali ya kufa ganzi, yani huku kuna kufa ganzi. Kuna wakati mwingine huwa anajihisi kwamba au ubongo wangu umeganda nini. Akijitingisha hivi anajikuta anakuwa na hali ya kukaa sawa. Ni mtu ambaye mwenye hasira ya haraka sana, hasa pale anapokuwa amekosewa, na ni mtu ambaye mwenye kuchukua maamuzi ya haraka zaidi, lakini hasira yake huwa haikai. Ni mtu ambaye anapenda kuishi kwa amani zaidi, hapendi maisha ya magomvi, na ni mtu ambaye hapendi kuishi katika maisha ya visasi. Anaweza kafahamu fulani ndio adui yangu na huyu ndo ananifanyia hasad, ananifanyia uchawi, lakini adui yake akija kumuhitaji msaada hawezi kuacha kumsaidia, lazima atamstiri, japokuwa ndani ya nafsi yake anakuwa na maumivu makali sana.
juu ya yule mtu anayemfanyia ubaya, lakini katika uso wake hawezi kujionyesha kwamba amekwazika juu ya kile kitu anachofanyiwa na adui yake. Na mtu huyu pia unaweza ukagombana naye ugomvi mkubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kuweka vitu moyoni, na ni mtu ambaye hapendi kufuatilia maisha ya watu. Ni mtu ambaye hata kama alikuwa ndo amekosewa, kwa sababu anapenda kuishi maisha ya amani zaidi, yupo radhi amfate yule mtu ambaye amemkosea au mtu ambaye alimkwaza, akamwomba samahani, hata kama yeye ndo alikuwa amekosewa, ili mradi tu maisha ya amani yaendelee kuwepo. Ni mtu ambaye anamwamini Mungu zaidi na zaidi katika maisha yake. Hana imani na waganga wa kienyeji. Mara nyingi mtu huyu akiwaga chumbani peke yake, anakuwaga ni mtu mwenye kulia sana. Anajuta kwa nini alizaliwa, anaishi duniani kwa ajili ya nini. Anaona bora angelikufa kuliko kuendelea kutenda dhambi. Mtu anayeanzia na herufi A ni mtu ambaye kuanzia udogo wake katika maisha ya ukuaji wake ni mtu ambaye anapata maisha ya furaha ndani ya mwezi mmoja, na mwezi unaofuata ni mtu ambaye anakuwa ni mtu mwenye kupitia nyakati za huzuni, anapata mitihani toka akiwa mdogo. Maisha yake yamekuwaga ni maisha yenye changamoto sana, na ni mtu ambaye anakuwaga hathaminiki kwa ndugu wala kwa rafiki wala kwa mpenzi. Hata wema anaoutenda kwa ndugu hawa au kwa mpenzi aliye naye, mpenzi wake anakuwaga hauoni wema anaofanya. Mtu huyu katika maisha ni mtu mpambanaji sana. Ni mtu ambaye anaanzia maisha yenye shida, maisha yenye dhiki na maisha yenye mitihani. Mtu huyu awe amesoma awe hajasoma, Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba kuja kuwa tajiri. Mtu huyu hata umloge ukamfanyia kila aina ya uchawi, mtu huyu hata umfanyie kila aina ya fitna, atadondoka chini na atanyanyuka. Ni watu ambao Mungu aliwaumba kuja kuwa watu wa mafanikio, na ni watu ambao wenye sifa za kupata uongozi, na ni watu ambao mara nyingi wenye kujua kujieleza, ni watu wenye upendo, na ni mtu ambaye wenye kugawa fursa za maendeleo kwa watu wengine. Hawezi kumwona mtu fulani anapitia shida, anapitia dhiki, kama anaamini kwamba ana uwezo wa kumsaidia, basi lazima amsaidie. Watu hawa mara nyingi ni watu wapambanaji zaidi duniani na ni watu wenye bahati zaidi duniani, ila maisha yao yanakuwa yanaanzia maisha yenye dhiki, maisha ambayo yanakuwa ni yenye mitihani mingi. Na watu hawa mara nyingi wanakuwaga ni washindi, mwisho wa siku wanakuwaga ni watu matajiri, na hata vifo vyao vinakuwaga vinawaachia watu maswali mengi sana. Fulani huyu mbona alikuwa hajasoma, lakini mbona amekuwa mtu wa mafanikio? Fulani huyu mbona elimu yake ni ndogo, lakini mbona ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye uelewa, na mbona mtu huyu anamiliki magari, anamiliki majumba. Mtu mwenye herufi A ni watu wa mafanikio na ni watu ambao hata uwapinge vipi lazima watafanikiwa. Na watu hawa mara nyingi katika viganja vyao vya mkono wanakuwaga na herufi M.
Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za mitihani ya kimaisha, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio kupitia elimu mbalimbali. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto ya biashara na kuna dawa za kupandishwa cheo kupitia kazi unayoifanya na bosi uliye naye, na kuna dawa za kufanya upendwe na mpenzi uliye naye, au uwe ni mtu mwenye mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Kama unahitaji pete za bahati, pete za ufalme unaoendana na nyota yako, na pia kama unahitaji pete original zenye madini original, pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali, pete ambazo za kukupatia mafanikio. Kama unahitaji kujifunza elimu za kumiliki viumbe au elimu za kuita majini ukamiliki mamilioni ya fedha, kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uondokane na maisha ya dhiki, na unahitaji kuwa ni mtu mwenye kujifunza maarifa na elimu mbalimbali? Na kama unahitaji kuwasiliana mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa Daktari.